Hamisa ameandika hivi kwenye Instagram yake au vipi? Uchawi mwingine au sio ni kutokumpa mwanamke hela na bado unamuonea wivu.
Of course mwanamke yote anahitaji kugharamiwa. Yeah, kwa sababu mwanamke ni ana vitu vingi sana va thamani ambavyo anatumia ili kujenga kama muonekano wake kuonekana vizuri.
Mm.
So mwanamke yote inabidi umgharamie mzee wangu. Kama unampenda mwanamke afu umgharamie afu unamuonea wivu, tatizo hilo.
Mm.
Kwa kweli.
Ni wivu gani ambao yani kwa mfano sasa hapa hivi au mpenzi wako akucheki au vipi kakwambia bana na shida na kiasi fulani, si ndio? Ukamwambia kwa muda huu mimi sina au mimi sina, ukawa tu real, sawa. Alafu ile shida ambayo kakwambia unakuta yeye tayari kashaitatua na alikwambia ana helo, wewe inakuwaje hapo, unaichukua vipi?
Sasa katika mapenzi kuna vitu vile mimi kwa uzoefu wangu mdogo niliokuwa nao. Kuna wakati unaweza ukawa hauna na mpenzi wako akakuelewa, lakini sio kila siku. Huwezi kila siku wewe ukawa hauna, yani kila siku mpenzi wako anakuomba afu wewe una, wewe kila siku una, kila siku una.
Una
Kuna siku unakuwa kweli una, unamwambia bwana mimi leo sina na kuelewa. Na wapo wanawake wajua wanasaidia wanaume zao kama hawana.
Sana.
Yeah, so ipo hivyo. So kila siku wewe hauna tu.
Hapo hapo. Ushai kupitia situation kama hiyo, labda pengine mpenzi wako anakuomba hela alafu da mzee wangu uko tee, labda show hazijaita, yani uko vibaya.
Ishanikutaga lakini ilikuwa nyuma. Kipindi nilikuwa bado sijakaa katika reli yangu vizuri.
Experience ilikuwaje? Nini kilitokea?
Inauma. Sababu kuna vitu fulani unavikosa, yani kuna mapenzi fulani unayakosa, huwezi kuyapata yote.
Hakukuacha. Hakukuacha.
Sasa mtu kukuacha ni nafasi ya mwisho kabisa. Na kuna wakati mwingine vitu vinakuzidi mwenyewe ndo unajiacha. Yaani mwenyewe ndo unajiacha.
Naona hii ngoma
unakimbia.
Au
ishakuwa nzito.
Shakutana nayo.
Eh.
Yaani wewe mwenyewe unajiacha, unaona
anakuwa
Una
huu muziki mzito siwezi kuuhimili.
yani anakuwa anakupenda ila mwenye pesa anapendwa zaidi.
Unaacha.
Ah, yani yeye mwenyewe anakuja anajiona kwamba hapa mimi kwa matumizi haya ambayo bidada anayahitaji, kwa mimi najiona kabisa hapa sio kwangu.
Ndio tunafikia hatua kujiacha.
Here we go. Fresh Weekend.